Naam, mtazamaji, habari za wakati huu hapa, na moja kwa moja basi karibu sana katika kipindi hiki ambacho kinakupa elimu ya afya, sio kipindi kingine bali ni Tiba Maridhawa, ambapo katika kipindi hiki kama kawaida basi Tiba Maridhawa hii moja kwa moja inaletwa na Dr. Khalifa Omari kutoka Swiha Herbal Clinic, ambapo mtazamaji, yeye ni daktari ambaye amebobea katika kutibu magonjwa mbalimbali kwa kutumia mitishamba na magonjwa sugu ambayo yameshindikana katika hospitali nyingine, lakini kwake ndiyo suluhisho tosha. Na naamini kabisa katika kipindi kilichopita uliweza kupata elimu hiyo ya Tiba Maridhawa, na leo hii pia tutakuja na mada nyingine kabisa, na kama kawaida nipo mimi Zainabu Mlawa, lakini pia nipo na daktari kutoka Swiha Herbal Clinic, sio mwingine ni Dr. Khalifa Omari, anapatikana Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam. Na magonjwa ambayo anatibu Dr. Khalifa ni pamoja na malaria sugu, lakini pia kisukari, ugonjwa wa presha, vidonda vya tumbo pia anatibu, pumu, anatibu meno bila kung'oa kwa wenye matatizo ya meno, meno ambayo yametoboka, meno ambayo hayang'ai, meno ambayo ukinywa kitu cha baridi pengine unasikia maumivu, wanaokula vitu vya moto meno yanauma bila kupoa, basi Dr. Khalifa pia anatibu tatizo hilo, meno bila kung'oa. Uvimbe tumboni, ganzi mwilini, ugonjwa wa kiharusi pia anatibu, ugonjwa wa ngozi, miwasho ya aina mbalimbali, kutoka vipele mara kwa mara, lakini pia vile vile UTI pia anatibu tatizo hilo. Ngiri kwa wanaume, anatibu tatizo la chango kwa kina mama ambao mara kwa mara huwa wana matatizo kama haya ya chango. Basi kimbilio lako ni kwa Dr. Khalifa Omari ambaye yupo Kigogo Mbuyuni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Mbali na chango, ugonjwa wa kifafa ambao mara kwa mara huwa unawakumba watu wa rika mbalimbali. Basi nakusihi tu fika kwa Dr. Khalifa uweze kupata tiba ya ugonjwa wa kifafa. Kichaa pia anatibu magonjwa ya kina mama hususan uzazi. Katika uzazi kumegawanyika fibroids, yani nazungumzia uvimbe tumboni, pia vile vile mirija kufunga, kukosa hisia la tendo, yote haya ni matatizo ya uzazi. Mbali na hiyo pia magonjwa ya macho na masikio, kukata hedhi kwa wanawake, kutokwa na damu puani, saratani, kaswende, kichocho, kisonono, magonjwa yote ya zinaa, bila kusahau fungus, mapunye na magonjwa mengine. Dr. Khalifa Omari ndio jibu lako, anapatikana Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam. Na nipo naye studio kama kawaida. Leo hii atazungumzia UTI. Naamini kabisa ugonjwa huu hakuna mtu ambaye hauzungumzii, na ni ugonjwa ambao unasumbua watu wengi sana. Kuna wengine huwa unajirudia mara kwa mara, kuna wengine wanapata mara moja mara moja, lakini pia ni tatizo sugu, lakini kwake anatibu mpaka linakwisha kabisa. Karibu sana Dr. Khalifa.
Asante sana, asante sana.
Habari za majukumu?
Ah, njema tu.
Nimefurahi kukuona katika studio zetu.
Shukran, shukran.
Naam, basi mtazamaji, kwa kuanza, kama nilivyokuambia, leo hii tunazungumzia ugonjwa wa UTI. Utaweza kujua madhara yake ni nini, dalili zake ni zipi, nini kifanyike kukabiliana na huu ugonjwa, lakini pia vyakula gani ambavyo unastahili unatakiwa kula. Kuna wengine wanaamini kwamba ukinywa maji mengi utakuwa uwezi kupata UTI, lakini pia kuna sababu nyingine ambayo ni ndogo ila ni chanzo kikubwa sana cha kupata ugonjwa huu wa UTI. Hayo na mengine mengi Dr. Khalifa ataweza kukujuza leo hii katika mada yetu. Karibu sana dokta, na kwa kuanza, labda tunapozungumzia UTI ni kitu gani?
Asante sana ndugu mtangazaji, ndugu watazamaji wa Sibuka. Kama ilivyo kawaida leo tutadurusisha somo la tatizo kubwa la UTI, na UTI imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa watu rika mbalimbali, sio watoto, sio watu wa kati na kati, na si watu wazima. Kwa hiyo UTI imekuwa ni tatizo ambalo linawasibu watu wengi sana. Kwa hiyo nimeulizwa swali hapa, UTI ni kitu gani? UTI ni tatizo ambalo linalosababishwa na aina fulani ya bakteria ambao wanajulikana kwa jina la urinary tract infection. Hayo ni maambukizi ya bakteria katika njia ya mkojo ambao wanasababisha bakteria hao wanasababisha kitu kinachoitwa Escherichia coli au kwa kifupi wanasayansi wanasema E. coli. Hiyo hasa ndo UTI na ndo maambukizi yake yalivyo.
Kwamba ni bakteria ambao wanasababisha infection ambayo inaitwa urinary tract infection, ambayo ni maambukizi ya bakteria katika njia ya mkojo, bakteria wanaosababisha kitu kinachoitwa Escherichia coli ambayo ni E. coli. Hiyo ndo tatizo la linalosababishwa likaitwa UTI.
Na pengine labda hao bakteria huwa wanapatikana katika maeneo gani mara kwa mara?
Bakteria hawa mara nyingi huwa wanapatikana katika sehemu mbalimbali, hasa sehemu zenye maji machafu kama katika vyoo na vitu kama vile watu hata nguo yenyewe tu kule kuna na ili joto kama joto ili maeneo ya joto sana ndo UTI inakuwa nyingi sana. Ni kama vile watoto hao wadogo pia wanakaa na Pampers. Kavalishwa Pampers mtoto tangu usiku ule analala nayo mpaka tena kesho anaamka nayo, alafu tena wakati mwingine tena anabadilishwa. Kwa hiyo mkojo ni hapo hapo, kila kitu ni hapo hapo. Kwa hiyo mtoto mdogo pia ni rahisi sana kupata hawa urinary tract infection kwa sababu ya hayo matatizo ya kubaki na vitu ambavyo ni vitu vya haja kubwa na haja ndogo, hatima yake vinabadilisha na kuwa na bakteria aina hizo. Kwa hiyo bakteria hawa mara nyingi wanapatikana sana katika njia za vyoo. Katika vyoo ndo hasa wanapatikana njia hizo, hasa katika njia za vyoo, njia za haja.
Ili labda pengine utambue kama una UTI, mgonjwa kwa mara ya kwanza akija katika kliniki yako na akakuelezea pengine, na wewe kama daktari, ili utambue kama huyu mgonjwa UTI yake ipo katika hali ya kroniki ama hali katika kiwango cha katikati, huwa mnatoa huduma gani za kwanza kabisa?
Aha. Kwanza ifahamike hawa Escherichia coli au E. coli, bakteria hawa huishi katika utumbo au karibu na maeneo ya sehemu ya haja kubwa na sehemu kuu hizo, lakini ili ujue sasa kwamba huyu nani zake ni vipi, na kuna vipimo ambavyo pia tunavyo, tunatumia vipimo na kumpima kwamba huyu UTI yake imekuwa ni chronic na huyu UTI yake ni ya mwanzo mwanzo pia inajulikana, na ya kati na kati inajulikana jinsi alivyoshambuliwa. Okay.
Kwa hiyo mnaanza kwa kumpima kisha mnaanza kumpatia matibabu.
Okay.
Turudi moja kwa moja katika dalili, mpaka ni mtu ajitambue, ama mtazamaji kwa sasa hivi ambaye amekaa anatazama katika kipindi hiki cha Tiba Maridhawa na pengine hatambui hata dalili moja ya tatizo hili la UTI. Dr. Khalifa, naomba mwambie mtazamaji kwamba dalili ya UTI hasa ni kitu gani?
Okay. Wale ambao watakuwa wana UTI sasa, mtu aelewe kwamba akiona dalili hizi basi aelewe kwamba mtu huyo moja kwa moja ana tatizo la UTI. Dalili ya kwanza kabisa ni kule kwenda haja ndogo mara kwa mara, yaani mtu anakojoa mara kwa mara, lakini mkojo wenyewe tena unawasha. Ni tatizo hilo kwamba hiyo ni dalili mojawapo. Lakini pia mkojo ule unaweza kuwa na damu, anaweza akakojoa pia mkojo ukawa na athari ya damu damu. Hiyo pia ni tatizo la kwamba huyu mtu ajielewe kwamba ana tatizo la UTI. Lakini pia maumivu ya tumbo la chini, yani chini ya kitovu, karibu na kinena, akikojoa anasikia maumivu sehemu hizo, mwanamume na mwanamke wote hao.
Kwa mwanaume na mwanamke wote dalili sawa.
Ehe. Alafu pia kukojoa mkojo wenye rangi ya chai, yani kama vile rangi ya brown, anakojoa mkojo wa rangi kama vile brown, si huyo pia ni dalili za UTI.
Brown.
Lakini pia kuwa na maumivu katika kiuno, mara kwa mara anasikia tu maumivu maeneo ya kiuno, hilo pia hizo pia ni miongoni mwa dalili za mtu mwenye UTI, maumivu makali sehemu za kiuno, na pia maumivu ya sehemu ya nyuma kwa wanaume, yani sehemu ya nyuma karibu na haja kubwa, pia anasikia maumivu hata akienda haja kubwa nako maumivu. Unajua hii UTI iko upande wa mkojo, lakini pia na hata sehemu ya haja kubwa mtu anaweza akawa pia anasikia maumivu. Lakini hasa pia maumivu ya mgongo yanakuwepo, mtu yule anasikia maumivu makali sehemu za mgongo. Lakini pia homa, kujisikia homa kali, homa kali kabisa, na akipima malaria hana. Hilo ni tatizo la UTI, lakini baridi kali pia, kuhisi baridi kali katika mwili wake, lakini pia kusikia kichefuchefu mara kwa mara, kichefuchefu na hata kutapika pia na kutapika na kutapika.
mara kwa mara,
Hizo ni dalili chache za watu ambao wana UTI, lakini pia na huwa wakati mwingine hata kujihisi kizunguzungu mara kwa mara, kizunguzungu, kichwa kuuma na kusikia tumbo nalo kuuma, sehemu za tumbo, kujisikia moyo waenda mbio tu, basi hizo ni dalili za mtu mwenye UTI.
au kichwa kuuma. UTI.
Okay.
Sawa Dr. Khalifa, lakini kuna kitu kimoja hapa nataka ukiweke bayana kwamba tatizo hili limekuwa tatizo sugu sana, sio kwa Tanzania peke yake, bali hata kwa nchi jirani ambazo tunaamini kabisa kuna watu wanaishi na dalili ambazo umezitaja ama chanzo ambacho umekitaja kinasababisha kitu kama hicho. Lakini kuna tatizo hapa, pengine utakuta watu wapo katika mahusiano, mtu na mwenza wake, tunazungumzia mwanamke na mwanaume, na ukakuta kwa bahati mbaya mmoja akapata maambukizi ya UTI kati ya mwanamke ama kati ya mwanaume. Lakini kuna tatizo hili la kupata matibabu, na naamini kabisa siku zote katika kupata matibabu wanaume ndo wanakuwa mstari wa nyuma sana, huwa hawakubali kwamba kwa nini, yani mtu anakuwa hakubali kwa nini mimi naumwa tatizo hili, na inafikia mahali mwanamke pengine anakuja katika kliniki yako akakuelezea, na hatimaye ukamuoji, una mwenza wako akakubali ndio, lakini dawa akachukua yeye peke yake, akanywa dawa, akarudia tena kufanya lile tendo la ndoa, akapata tena yale maambukizi. Kumaanisha sasa hapo ni mwanamke ndo anahudhuria katika kliniki, mwanamume yeye huwa hafiki katika kliniki. Dr. Khalifa, huwa mnatumia mbinu gani ili kuhakikisha kwamba wale wenza wawili wanakuja katika hospitali yako na wote wanapatiwa matibabu ili kila mmoja awe katika afya nzuri na waendelee kuwa katika mahusiano ambayo yenye afya tele?
Okay. Na haswa hili swala la UTI. Swala la UTI endapo moja akiwa nalo basi inabidi waje wote.
Ndio.
Na sisi huwa tunasisitiza kama mtu ana mme wake na kama mtu ana mke wake akaja mwanamme kwamba ana tatizo hili, huwa tunamshauri aje na mke wake pia. Na kama akija mwanamke pia naye huwa tunamshauri aje na mwenza wake, mume wake, ili wote wapate dawa kwa pamoja, kwa sababu hili swala lina maambukizi sehemu nyingi. Maambukizi ya UTI ni kwamba yana maambukizi yake ni mengi katika upande wa njia za vyoo kama tulivyosema, nguo, kwa sababu wale watu wako pea moja, wako kitu kimoja. Kwa hiyo haitakosekana mwanamume au na UTI alafu mwanamke akose. Ni kwamba wote wale, mwanamke akiwa na tatizo la UTI basi na mume wake analo tatizo hilo, kwa sababu wale bakteria wanahama kutoka kwa mwanamume na kwa mwanamke, kwa sababu wako kitu kimoja wale. Kwa hiyo lazima wataambukizana kwa njia zozote. Kama ni mkojo, lazima na mwanamke ataambukizwa na mwanamume pia ataambukizwa. Kwa hiyo kama ni mwanamke akija, huwa tunamshauri kwamba aje na mume wake ili wapate dawa wote, na kama ni mwanamke pia kaja, huwa tunamshauri aje na mume wake. Na mara nyingi wanawake ndio wengi sana ambao wana tatizo la UTI, lakini si wanawake tu, kwa sababu kwa wanawake huwa inadhihirika haraka
Mtu anajua haraka tatizo lake,
haraka, lakini kwa mwanamume anaweza akawa anasikia tu matatizo vichomi vichomi mwilini kama tulivyosema, anaweza akawa anasikia tu maumivu kwenye mgongo, anaweza akawa anaumia, anajisikia kukojoa mara kwa mara, akaona ni masuala ya kawaida tu, na kuumwaumwa mara kwa mara, akaona ni masuala ya kawaida tu, lakini kumbe si masuala ya kawaida, ni kwamba tatizo hilo analo tatizo la UTI. Na hii UTI sasa hivi imekuwa ni gumzo, imekuwa ni jambo ambalo karibu kila nyumba, kama sio watu wawili, mtu mmoja ana UTI. Kwa hiyo UTI imekuwa ni kwa sababu yule mwenye UTI akienda chooni na wale wengine yale maji yakirukia rukia tayari na mwingine
anapata maambukizi.
anapata maambukizi. Kwa hiyo hawa bakteria hawa ni kwamba wanaambukiza kwa kila namna. Kwa hiyo mwanamke kama ana tatizo, basi na mume wake lazima awe na matatizo ya urinary, lazima watakuwepo hawa infection wa urinary tract infection lazima itakuwepo kwa mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo lazima wote waje ili wapate dawa wote kwa pamoja, na dawa zipo, tunazo dawa, dawa ipo, dawa UTI ni dawa moja nzuri sana. Leo bahati mbaya sikuja nayo hapa kuionyesha mezani. Kuna dawa ambayo inaitwa Kibamba, ni dawa moja nzuri sana, inatibu tatizo la UTI kwa muda wa siku 3. Yule ambaye tayari ana tatizo la UTI ni siku 3, khalas, jambo litakuwa limekatika na hawezi tena kujisikia tatizo hilo. Kwa hiyo maambukizi haya yapo, Na ni matatizo ambayo yapo, maambukizi yapo kwa njia nyingi sana. Kama tulivyosema, watoto wadogo wasivalishwe pembasi muda wote, masaa mengi, na hata wewe mtu mwingine usikae na nguo moja hiyo muda mrefu.
Masaa mengi.
Mfano nguo ya ndani mtu anayo muda mrefu, joto joto lile linatengeneza urinary tract infection inatengeneza. Baada ya kutengeneza, baadaye kitakachokupata ndo hili tatizo ambalo litakalokupata ndo hii bakteria inayoitwa Escherichia coli. Escherichia coli ndo inakupata pale, ambao kwa kifupi ni E. coli inakupata. Kisha kupata hii sasa, ni kwamba kama hujagundua utakaa nayo hata mwaka mzima. Wewe ni mtu wa kuumwa kiuno, ni mtu wa kuumwa kukojoa mara kwa mara, ni mtu wa kuhisi kwamba unaumwa mwili wote, kichwa, kizunguzungu, lakini kumbe tatizo ni UTI. Na UTI ni tatizo ambalo linapona kirahisi kabisa, lakini kama utakuwa umeilea muda mrefu, ni kwamba itakuwa imekuaffect kwa muda mrefu na itakuwa hata tiba yake inaongezeka. Inabidi upate dawa ambazo zile zilizokuwa za juu zaidi, sio dawa zile za awali, sababu inatakiwa mtu aanze zile dawa za awali. Sasa kuna na dawa ambayo ni kubwa zaidi ya hiyo, na kuna dawa ambayo ni kubwa zaidi kutokana na chronic ilivyokuvaa muda mrefu na jinsi ilivyo kwa effect katika mwili wako au katika sehemu za kibofu cha mkojo.
Mm.
Okay.
Haya, kabla hatujaingia katika dawa zenu huwa ni zipi, nataka kufahamu kwamba hili tatizo likiwa chronic sana linaweza kuathiri mpaka mfumo wa uzazi ama kuna uwezekano mtu asiweze kupata ujauzito?
Okay. UTI ina madhara mengi sana.
Mm.
Baadaye tutazungumzia madhara yake, lakini inaweza ikamletea matatizo mtu paka kwenye uzazi, na ndo kama tulivyosema siku za nyuma kwamba mtu anaweza akakosa hata zile hisia za tendo la ndoa, ile hisia ya tendo la ndoa kutokana na kupigwa sana na UTI.
Mm. No.
Kutokana na kupigwa sana na UTI panaweza pakasababisha matatizo hata ya ile hali ya hedhi yake ikawa haieleweki eleweki. Kwa hiyo UTI ina madhara mengi sana katika mfumo mbalimbali kwa mwanamume na hata kwa mwanamke. Ikimpiga sana mwanamke inaweza pia ikaua vitu vingi sana katika uterus, katika upande wa mfuko wa uzazi. Kwa hiyo ikapiga itaua mambo mengi sana. Kwa hiyo ile kwamba ina infection yake ni kubwa zaidi katika matatizo ya wanawake na hata wanaume pia.
Mm. Na watu wa rika gani ambao wapo katika hatari sana ya kupata ugonjwa huu?
Ugonjwa UTI ni kwamba hauna rika.
Mm.
Hauna rika kwamba hawa wanaweza kupata ugonjwa huu, ni kwamba wanaweza wakapata ugonjwa wa UTI watu aina zote, bimaana watu kuanzia mwaka moja mpaka miaka, kuanzia mwezi, kuanza miezi, bimaana inategemea kwamba matumizi ya watu wanatumia vipi.
Hiyo kuendelea. Mm. Mm.
Bimaana kuna mtu mwingine chooni pale asafishi, akienda chooni yeye anakaa chooni tena kwa kusogelea hata lile sinki lile la choo.
Sinki la choo lenyewe. Mm.
Sasa pale kuna wale bakteria wanakuwa wapo juu juu, kijimwagia maji yakirukia tayari tatizo limeshakuvaa. Kwa hiyo hakuna rika, ni kwamba hata yale hata zile nani, kuna hizi poti za watoto hizi ambao watoto wadogo sio wanakuwa na nani zao hivi vipoti vyao vya watoto hivi.
Wana vyoo vyao vya kitoto vile. Mm. Mm.
Sasa kile nacho kama akisafishwi ni kwamba mtoto anapatwa UTI haraka, kwa sababu kile kinakuwa na mkojo, na ule mkojo mara kwa mara ni wa kwake yule mtoto mwenyewe, lakini sasa hakina usafi, hakisafishwi na sabuni wala maji ya moto. Kwa hiyo sasa ile nayo inasababisha mtoto yule kupatwa na nini, na UTI. Kwa hiyo tunatoa ushauri kwamba wazazi wanapokuwa na zile vyoo vya watoto vile vya watoto wadogo, pia wavisafishe kwa sabuni, wasafishe pia na maji ya moto, kwa sababu mle pia kunatengeneza urinary tract infection inatengenezwa pale pale, na hatima yake inakuja kutengeneza bakteria hawa Escherichia coli, unakuwa umeshatengenezeka pale. Kwa hiyo mtoto sasa pale anapoenda kujisaidia na vile mrukia, baadaye anakuwa na UTI. Kwa hiyo hakuna rika, ni kwamba rika ni kutokana na yale matumizi tu mabovu ya vyoo, matumizi. Kukiwa na mtu mmoja pale katika familia au nyumba za kupanga hizi nyumba za kupanga, kuna mchanganyiko wa watu wengi, choo kinatumika hicho.
Kimoja.
Sasa kuna mwingine ana UTI, wewe ukienda pale choo husafishi, ukienda pale unakuwepo pale chooni bila kufanya usafi, bimaana na wewe pia inakurukia unapatwa, hata kama ni choo cha kwako wewe mwenyewe, kwa sababu hao wapo tu.
Wanajitenga, wapo katika vyoo hawa, urinal wapo katika hawa wapo katika vyoo. Kwa hiyo inatakiwa chooni kwanza watu wafanye usafi. Kwa hiyo ni kwamba hakuna rika, ni kutokana na matumizi jinsi yatakavyokuwa mabaya, ndivyo watu au mzee au wa miaka 80 au mtu gani itampata tu kwa sababu ya matumizi mabovu.
Matumizi mabovu. Umegusia swala la usafi na naamini hicho ndio kitu kikubwa sana katika kuepuka ili mtu kupata UTI. Nataka sasa kujua kutoka kwako Dr. Khalifa, matumizi yenu ya dawa, kwa sababu kuna mwingine anaamini kwamba hata nikinywa dawa nitakunywa, lakini choo bado kichafu. Yaani kuna mwingine anaamini nitakunywa dawa ila choo bado kichafu. Anaweza akarudi tena katika kliniki yako akaanza kusema mimi mbona siponi hili tatizo, kumbe tatizo linakuwa ni katika matumizi yake ya choo. Sasa dawa zenu huwa mnazotoa ni dawa za aina gani, ama matibabu yake yakoje katika kutibu tatizo hili? Vipi na pia ushauri wenu huwa mnatoa kwa wagonjwa wenu, kwa sababu kuna wengine bado wana tatizo la swala la uchafu. Ndio maana ukazungumzia hapo kwamba tatizo hili mara kwa mara linachangiwa na uchafu wa vyoo. Kwa hivyo sasa mnavyotoa tiba zenu, je, huwa mnatoa na mnawapa watu ushauri athari ya matumizi mabaya ya vyoo, ama hii inakaaje sasa?
Okay. Kwanza tunapowapa zile dawa kwamba wewe una tatizo la UTI, huwa tunawapa ushauri kama sehemu tatu. Ushauri wa kwanza ni kutumia ile dawa ambayo ni dawa ya fanga ya nini ya UTI. Ile dawa tunawapa ushauri atumie dawa kama alivyoelekezwa, awe makini. Lakini hilo la kwanza, atumie dawa kama alivyoelekezwa, dozi aitimize kama ilivyoelekezwa. Lakini cha pili, huwa tunamsisitiza usafi, kwamba kuanzia chooni kwake na hata nguo zake. Hizi nguo kwa sababu hizi nguo akivaa yeye nguo ile, unaona, anatakiwa nguo zao pia kufua nguo mara kwa mara. Mtu asifulilize nguo moja, anavaa mtu nguo siku mbili siku tatu nguo moja. Inatakiwa nguo kila siku. Kwa Dar es Salaam hii Dar es Salaam takiwa nguo mtu avae hata kwa masaa tu, nguo ya ndani avae kwa masaa, baadaye aitoe, kwa sababu ile joto joto yale maji maji yanasababisha watu kupatwa na matatizo ya UTI kila wakati.
Maji maji yale yanaweza kusababisha
Unaona? Hilo la pili la kwenye nguo. Lakini la tatu pia katika vyoo, imana katika choo chake, kama ni vyoo hivi vya kupanga, awe makini pale chooni, asiwe anakurubia lile sinki, lile shimo la chooni, lile tundu. Akiwa anakurubia kuna maji yanaruka, na hatimaye tena tatizo linaruka linakuwa lile lile. Kwa hiyo akija baada ya wiki amepona, anakaa tena wiki mbili, anarudi, bana, tatizo liko pale pale. Ni kwamba usafi hajazingatia. Kwa hiyo inatakiwa kitu cha kwanza ni usafi wa kwake kwenye nguo zake na usafi wa choo chake. Kwa hiyo huwa tunawaelekeza hivyo, na awe makini katika kutumia zile dawa, azitumie dawa kama zilivyoelekezwa kwa njia ilivyokuwa sahihi na dozi zake zilivyo sahihi.
kwa njia sahihi. Haya, mtazamaji wa TV Sibuka, kama umebahatika kwa muda huu hapa kujiunga nasi katika kipindi hiki cha Tiba Maridhawa, nikiwa na mtaalamu daktari bingwa kabisa wa kutibu magonjwa sugu ambayo yameshindikana katika kliniki mbalimbali, lakini yeye ni mtaalamu ambaye amebobea na dawa zake anazifanyia utafiti, kwa hiyo zipo katika kiwango kikubwa na zimepitishwa 100% zinatibu magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana katika maeneo mengi tu ndani na nje ya Dar es Salaam. Labda tu nikwambie kwamba baadhi ya magonjwa ambayo anayotibu Dr. Khalifa ni pamoja na malaria sugu, pia vile vile kisukari, anatibu presha, vidonda vya tumbo, pumu, meno bila kung'oa, uvimbe tumboni, ganzi mwilini, kiharusi. Mbali na hivyo pia naye amebobea kutibu ugonjwa wa ngozi UTI ambao ndo tunauzungumzia hapa kwa muda huu hapa, chango, ngiri kwa wanaume, tatizo la ugonjwa wa kifafa, kichaa, vile vile magonjwa ya kina mama hususan uzazi. Pia anatibu magonjwa ya macho na masikio, kukata hedhi kwa wanawake mara kwa mara, kutokwa na damu puoni, saratani, kaswende, kichocho, kisonono, fungus, mapunye na magonjwa mengine mengi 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 sana. Na pengine hapo ulipo, kama ndio kwanza leo hii ni mara yako ya kwanza umebahatika kumtazama hapa Dr. Khalifa, unajiuliza pengine anapatikana wapi? Anapatikana Dar es Salaam. Kwa wewe ambaye uko mkoani, Dr. Khalifa anapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Kigogo Mbuyuni. Lakini pia kuna taratibu zake za kukufikia wewe ambaye upo mkoani.
Na wewe ambaye uko hapa hapa Dar es Salaam, basi fika maeneo ya Kigogo Mbuyuni, lakini kwa mawasiliano zaidi mtafute katika namba 0754 536338, 0714 171704, 0787 536038 na 0774 546038. Na ukibahatika tu kumpata Dr. Khalifa, basi naamini kabisa tatizo lako kwa kumwamini Mwenyezi Mungu litakuwa linakwisha kabisa. Tunarudi tena Dr. Khalifa kwako.
Okay.
Tunazungumzia tatizo la UTI kama nilivyokuambia. Kuna baadhi ya watu ambao huwa wanaamini sana mtu akishapata tatizo hili bila ya kunywa dawa, anaamini kunywa maji mengi, kunywa maji ya madafu, kunywa juisi ya matikiti maji inaweza ikamaliza kabisa tatizo hili. Kuna ukweli wowote kunywa hivi vitu ambavyo nimevitaja bila kutumia dawa?
Okay, swali lako zuri sana. Ni kwamba huwa tunawashauri watu akishakuwa hata kama hana UTI, ni kwamba anatakiwa sana atumie kunywa maji mpaka glasi 6 hadi 8 za maji kwa siku.
Kwa mtu ambaye hana Kwa siku ndio.
Ajitahidi kunywa glasi za maji angalau anywe glasi za maji 8 mpaka 6 mpaka hata yani anywe hata lita 2 kwa siku. Naona akiweza hata lita 3 kwa siku inamsaidia sana. Na kunywa kwa wingi juisi zile ambazo juisi zina kama uchachu, kama juisi ya miwa, hata zile juisi za ukwaju, alafu juisi za miwa, alafu matunda damu yale.
Kwaju.
Ajitahidi sana kutumia juisi zile na kula ile matunda damu yale, yanamsaidia, yatakuwa yanamwezesha kumwekea kinga ya kutokupatwa na nini, na tatizo la UTI. Lakini pia atumie vya matunda yenye vitamin C, atumie sana kwa wingi matunda yenye vitamin C, atumie kwa wingi sana kama vile machungwa. Alafu ajitahidi asiwe anajibana, ajitahidi kwenda haja ndogo mara kwa mara kukojoa, asikae na mkojo mwingi, kukaa tu na mkojo. Mtu akisikia mkojo basi bado kakaa tu nao, hatima yake pia naye ni kusababisha uchafuzi, hatima yake anapatwa na UTI. Kule kukaa nako na mkojo muda mrefu kunasababisha mtu kupatwa na nini, na UTI. Kule kujibana bana, mara kwa mara ajitahidi kukojoa. Na lakini pia ajitahidi kukojoa kabla na baada ya lile tendo la ndoa. Ina maana mtu amekutana na mke wake katika jimai, tendo la ndoa, basi anapomaliza lile tendo akojoe, aende haja ndogo, basi inamsaidia pia kutokupatwa na tatizo la UTI. Na pia aepuke kuhifadhi mkojo kwa muda mrefu. Unaona? Ndio kama nilivyosema, mtu anakuwa na mkojo, anaisikia mkojo lakini bado anao tu kwenda kujisaidia.
Anaona uvivu kwenda kujisaidia.
Unaona? Alafu akimaliza kukojoa pia anatakiwa awe anajisafisha. Yaani usafi baada ya kufanya tendo la mkojo, ile haja ndogo, inatakiwa mtu ajisafishe. Sio akikojoa hana hata kujisafisha kwa maji. Anajisafisha labda na kikaratasi fulani sijui na nini basi. Sasa ile pia kuna watu wanatembea na nini zile tunasema tishu.
Tishu ndio, karatasi nyepesi za chooni.
Vile ana nani pale ana ile, basi ile haikusaidii, ni kwamba tatizo la UTI litampata. Kwanza ile ina vinani nani vinabaki. Na ukishamaliza ile akitumia ile akijisafisha ile, kama ni mwanamke au ni mwanamume, kuna kwa sababu ile chembe chembe vya karatasi vinabaki mle na hatima yake pia vinaweza kumletea madhara.
Vichembe chembe vya karatasi.
Ni kama wale watoto ambao wanabaki na pembasi muda mrefu.
Mrefu.
Tena pembasi muda mrefu kama ni watoto wa kiume ni balaa kwa baadaye. Unaona? Kwa hiyo pembasi nazo ina madhara yake. Hatusemi kwamba hazifai, zinafaa, lakini kwa muda mfupi. Wengine wakifunga ndo kila wakati anambadilishia kila wakati. Unaona? Kila wakati amezirundika ndani na zinajaa vyoo, yaani zinajaza vyoo. Unaona? Kila wakati mtoto usiku akijisaidia ni umo mpaka asubuhi. Sasa inakuwa ni tatizo, watoto wanapata matatizo mengi sana. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo kwamba hayo ni kwamba mtu akitumia matunda vitamini C, atumie juisi za miwa, atumie juisi za ukwaju, anywe maji kama tulivyosema ubuyu, anywe maji takriban hata lita 2 kwa siku, lita 3, inamsaidia yeye kutokupatwa na tatizo hili la UTI.
Ubuyu.
Na naamini kabisa mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia hapa daktari anasema kwamba matumizi mbalimbali ya maji, juisi kali, ukwaju, ubuyu pia inaweza ikasaidia kwa kiasi fulani hivi katika tatizo hili, lakini pia vizuri zaidi kama ukifika kwa daktari kwa Dr. Khalifa ili uweze kupata matibabu zaidi na ushauri nasaha kuhusiana na tatizo hili la ugonjwa wa UTI. Kuna madhara mengi sana huwa yapo, ataweza kuyasema hapo baadaye ili uweze kufahamu nini hasa kinachosababisha ama madhara yake ni nini baada ya ugonjwa huu wa UTI. Ukishakuwa katika hali ya ile kroniki zaidi, pia utaweza kujua. Nataka kujua kwa wakina, umesema kwamba wakina mama ni rahisi sana Dr. Khalifa kujua dalili hizi za ugonjwa wa UTI, lakini kwa wanaume wao inatokeaje mpaka inakuwa anakaa kwa kipindi cha muda mrefu bila kujijua ana tatizo la UTI, lakini kumbe inakuwa pengine ishamtafuna. Sasa mgonjwa kama huyu katika hospitali yako huwa mnaanza na tiba ya aina gani?
Okay. Kama nilivyosema mwanzo kwamba kweli wanawake wao huwa inadhihirika mapema na kujulikana kwamba huyu ashapatwa na UTI. Lakini kwa wanaume ni kwamba jinsi njia ya wanaume jinsi ilivyo, ile njia yake ni kwamba huwa hawezi kugundua haraka.
Maumbile.
Huwa anasikia tu kama kwenye kinena pana miba miba, anaweza akawa anasikia kiuno tu akaona ni mambo ya kawaida sana. Lakini kwa mwanamke huwa inampiga zaidi. Mwanamke jinsi alivyo, kuna vitu ambavyo huwa anahisi kwamba kwa sababu hao wanakuwa na zile period zao. Sasa akianza kuumwa anahisi hii wala sio period, kwa sababu ili tumbo, sababu kuna kuumwa na tumbo. UTI huwa inasababisha kuumwa na tumbo chini ya kitovu. UTI huwa inasababisha kuumwa na kiuno. UTI huwa inasababisha kuumwa hata mwili wote. UTI inasababisha maumivu ya kichwa mpaka maeneo yote ya miguu. Sasa mwanamke akiangalia zile nyakati zake jinsi zinavyokuwa katika siku zake zile za hedhi, anajikuta hedhi hana, anajikuta hana mimba, lakini anajikuta anaumwa na kiuno, anajikuta akienda haja ndogo anajikuta kwamba anachomwa, yani huwa inachoma. Ukienda haja ndogo unajikuta kuchomwa, mkojo unakuwa moto sana. Alafu pia ule mkojo unakuwa na rangi rangi kama tulivyosema, rangi ya chai, rangi ya brown. Ule mkojo wakati mwingine unakuwa na vitu kama damu damu. Sasa kwa mwanamke vile ni haraka sana kugundua. Mwanamume kutokana na ule job zake zile job, mara anatoka huko akikojoa vile anaona ni jua tu kali, labda ni nini, kumbe hivyo. Sasa katika tiba sisi ni kwamba awe mwanamume awe mwanamke, ni kwamba tiba yao ni hiyo moja tu, kwa sababu huwa tunaangalia hii ina ukoroniki gani tangu apatwe na tatizo hili, na huwa tunahoji tangu upatwe hili tatizo umeanza kuhisi tangu lini.
Moja.
Kwa hiyo sasa pale tutagundua kwamba huyu ya kwake ishakuwa ni chronic, imeshakuwa ni ya muda mrefu. Kwa hiyo huwa tunawapa dawa na wakiwa watu wote hao, kama ni mume na mke, huwa tunawakaribisha wao wote ili tuweze kutibu tatizo lishe moja kwa moja.
Wawili.
Lakini kama itakuwa moja ametibiwa moja hajatibiwa, bado tatizo litakuwa lipo kwangu, tabu, nitaendelea kuwa na tabu. Maana yule bwana atapona, lakini baada ya wiki mbili atakuja atasema tatizo ni lile lile. Kumbe tatizo analo nyumbani kwake pia. Pale nyumbani tatizo lipo. Kwa hiyo ni kwamba UTI huwa inaambukizwa kwa njia nyingi sana kama tulivyosema. Hata nguo hizi za kubana bana, mtu ana nguo za ndani za kubana pia ni tatizo kubwa sana kwa UTI na ili joto joto leo maji maji. Kwa hiyo tunashauri watu wajitahidi pia kuvaa nguo zenye nafasi, nguo za ndani sio za kubana sana. Na ni watu wote tu, si mwanamke wala mwanamume, wote waweza ukakuta mwanamume anavaa nguo za kubana na hata mwanamke pia nguo za ndani za kubana. Kwa hiyo hii inakuwa ni tatizo, ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo UTI kama UTI ni tatizo sasa hivi limeenea na limezagaa kila sehemu na limekuwa ni tabu. Ukienda hospitali, ukienda popote pale, ukikutwa malaria unaambiwa katuletee mkojo, mkojo kwanza. Na hili limeanza hili tatizo, nafikiri limezuka hili tatizo, lilikuwa nchi za nje huko, Tanzania lilikuwa halijafika sana, lakini sasa hivi na Tanzania lipo. Siku za nyuma tulikuwa tunalisikia nchi nyingine huko, lakini sasa hivi limeenea mpaka hapa. Hii UTI Tanzania ilikuwa ni kitu ambacho hakipo kabisa. Miaka Ya hivi karibuni ndo tatizo kila si mtoto si mkubwa, tatizo mkojo UTI. Kwa hiyo ni UTI, tatizo hili kwanza ni michafuko ya mikojo, na ni tatizo ambalo linaenda mpaka kwenye matatizo, ukiliachia linaweza likaathari hata figo, linaweza likaathari sehemu za kizazi, si kwa mwanamume wala kwa mwanamke. Kwa hiyo ni tatizo ambalo kwamba ni kubwa, si tatizo la kulea la kufanyia mzaha wala kulilea.
La kulifanyia mzaha.
Ili tatizo mtu akiliona anatakiwa awai dawa ili likatike kabisa, ili lisiendelee kumchezea au ili lisiendelee kumuathiri.
Sawa. Na kuna siku moja kuna baadhi ya watu walikuwa wanazozana zozana kuhusiana na hilo swala la UTI. Daktari, itakuwa vizuri kama leo ukitusaidia kwa hili ama ukimsaidia mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama kipindi chako. Watu wanasema kwamba watu wanaamini sana UTI inapatikana chooni, UTI inapatikana kama hivyo ulivyosema, jinsi gani mtu anaweza kupata ugonjwa huo, lakini kuna wale watu ambao wanapenda kuswim, watu ambao wanakwenda baharini, lakini sasa wanaogelea kwa kutumia swimming pool. Na unajua kila mtu na hulka yake. Mtu anaweza akaingia kwenye maji masaa marefu akasikia haja ndogo akaachia tu humo kwenye maji, na wakati bila kujali kuna wengine wanaogelea humo. Sasa yule ambaye mwenye tabia hiyo ya kuswim na akaachia haja ndogo kwenye maji, wenzake wakaja nao wakaogelea. Je, sasa hapo kuna uwezekano wa wengine kupata tatizo hilo? Kama yule ambaye ameachia haja ndogo katika swimming pool tayari ana tatizo la UTI. Vipi sasa kwa wale wengine ambao wanaingia kuogelea na pengine mtu hana hilo tatizo? Kuna uwezekano kupata wale bakteria ama bakteria wanapatikana tu baada ya wewe kujisaidia yale maji maji yakakuingia ukeni ama umeni?
Okay. Labda ni kusaidia kitu kimoja ni kwamba maji mengi, maji yakishakuwa mengi kama maji ya bahari, yale maji ni kwamba yana namna ya ule ungi wake huwa yanakata kila kitu. Maji yakiwa machache kama vile maji ambayo ni machache tu ya, kama vile ndoo ngapi, haya yanaweza bakteria wale wakakaa. Lakini maji yakishakuwa mengi, labda iwe papo kwa papo, yaani yale maji akifanya swimu ile pale papo kwa papo, alafu ikakuvaa papo kwa papo tuta, alafu kabla hajaenea kwenye maji ikawa imekugusa moja moja, unapatwa. Lakini kama alifanya lile jambo kule ndani kwa ndani na hatima yake wewe ukaenda maeneo yale, yale maji yanakuwa yamesha nani, kwa sababu ndo maana ya maji mengi kulataini yale wanaita kwamba maji ambayo kwamba yakisha kuzidi yakiwa ni mengi, kwa hiyo hata kama mtu atakojoa kwenye maji mengi, bakteria wale nafasi yake wale bakteria wanakuwa tena, hasa kama bahari.
Sawa sawa. Nafasi yake inakuwa ndogo sana.
Kwa hiyo bahari ni maji mengi mno, hayawezi ile maji kwa zile vile, kwa sababu kwenye yale maji ya bahari kuna vitu vingi sana viko mle, kuna haja nyingi, mpaka kuna vitu vingine vinatoka kwenye mahospitali vinapelekwa kwenye bahari, unaona madawa, mauchafu chafu yale ya hospitalini yote yanatupwa kule, kwa sababu ya ile bahari, kwa sababu yenyewe ina maji mengi.
Bahari
Kwa hiyo wale bakteria wanakuwa tena hawana nafasi kwa sababu ya kuzalia, kwa sababu ile maji ni mengi.
ya kuzaliana. Sawa sawa.
Kwa hiyo kupatwa na kwa njia ile bahari inakuwa ni vigumu kidogo. Labda kama maji yakiwa ni kama vile tulivyosema choo, yale chooni, choo kinakuwa na nafasi ndogo na hakina maji, choo kinakuwa na ukavu na umajimaji. Kwa hiyo sasa kuna vyoo vingine tayari vimejaa, watu wanakuwa wavivu kutoa choo, yani kutoa kuvuta, yani choo kimejaa mpaka hapa kwenye tundu karibu tu. Sasa ukienda kujisaidia sehemu ile, cha kwanza ukidondosha tu yale maji yanakurukia, unaona, au kwenye lile sinki alisafishwi, yanakurukia tayari pale, ni moja kwa moja UTI inakuvaa. Na UTI ni kwamba katika majimaji ya chooni, lakini UTI pia hata kwa wewe mwenyewe unaweza ukaitengeneza kule kuvaa nguo ambazo zilizobana kama tulivyosema nguo za ndani, alafu zile nguo ni kwamba mtu anavaa nguo siku mbili hiyo hiyo, au mwingine analala na nguo usiku, mtu analala nayo alafu hajaifua.
Analala na jinzi, nguo ya ndani, vitu kibao yani.
Ehe, amelala na nguo ya ndani alafu kalala tena na nguo nyingine kisura na jinsi nyingine, jinsi au hata nguo nyingine hata kama hiyo ya mpira, unaona.
Jeans.
Sasa zile nguo ni kwamba joto lote lile, umajimaji wote ule tayari unazalisha unazalisha huyu bakteria huyu ambaye ni urinary anazalikana pale, tract infection tayari unaipata.
Sawa sawa. Mtazamaji wa TV Sibuka, naamini kabisa katika somo hili la siku ya leo kuna kitu unapata hapo. Bila shaka wewe ambaye dalili hizi ambazo zimetajwa na ukajigundua kabisa, alafu ukadharau ukaona hili sio tatizo kubwa sana, madhara yake yatakuja. Dokta atajaribu kukuelezea madhara ya UTI. Kama ulikuwa unadharau hutaki kufika clinic, basi nikusihi tu kwamba baada ya kipindi hiki piga namba hizi za Dr. Khalifa Omari kutoka Swiha Herbal Clinic, na moja kwa moja yeye atakusaidia jinsi ya kupona tatizo lako hilo. Anapatikana Kigogo Mbuyuni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ambaye uko mkoani, ukipiga namba hizi basi dokta atajaribu kukuelekeza namna ya kupata dawa, vipimo na mambo mengine yote ambayo yanamhusu yeye kama daktari, ili wewe ambaye uko mkoani uweze kupata tiba hii kwa siku ya leo, ili uweze kutibu tatizo hili la UTI. Mbali na UTI, kama nilivyokuambia, Dr. Khalifa pia amebobea kutibu magonjwa mengi sugu ambayo ameshindikana. Katika siku za nyuma tulizungumzia masuala ya nguvu za kiume, akaleta dawa zake hapa aina ya Sumaku 1, Sumaku 2. Kuna watu ambao wamekunywa wananipigia simu, wengine wanampigia simu daktari kwamba daktari, hiyo dawa ni hatari. Kama hujabahatika kutazama kipindi kile cha upungufu ama ukosefu wa nguvu za kiume, alafu unatazama muda huu hapa topiki hii ya UTI, na pengine wewe una tatizo la nguvu za kiume umekosa dawa, mpigie pia Dr. Khalifa uweze kupata hiyo Sumaku 1, Sumaku 2 na dawa nyingine zote zinazotibu nguvu za kiume. Lakini pia kama una tatizo la uzazi, wanawake ambao mmekosa hisia la tendo la ndoa mpaka mnajikuta kwamba ndoa zinaingia matatani, ana dawa pia nzuri Dr. Khalifa katika kukusaidia hilo, hatimaye ukajikuta una furaha katika ndoa yako. Mbali na hivyo pia malaria sugu anatibu, kisukari, presha, vidonda vya tumbo, pumu, meno bila kung'oa, uvimbe tumboni, ganzi mwilini, ugonjwa wa kiharusi, ugonjwa wa ngozi, UTI ambayo tunaizungumzia hapa, ngiri kwa wanaume, tatizo la chango kwa kina mama, kifafa, ugonjwa wa kichaa, magonjwa ya kina mama hususan uzazi, magonjwa ya macho na masikio, kukata hedhi kwa wanawake, kutokwa na damu puani, saratani, kaswende, kichocho, kisonono, fungus mapunye na magonjwa mengine. Namba zake za simu zinapita hapo katika skrini yake, lakini kwa msisitizo ni 0754536038, 0714171704, 0787536038 na 0774546038. Anapatikana Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam. Epuka matapeli wanaojiita wao ni Dr. Khalifa. Tunarudi katika madhara. Baada ya mtu kupata tatizo la UTI akakaa nalo kwa muda mrefu, ikawa sasa hata matibabu yake inabidi yawe ya muda mrefu. Nini madhara yake kwa mtu ambaye ana UTI na hajawahi kufika katika hospitali yako?
Shukran, asante sana mtangazaji wangu dada yangu Zainab. Madhara ya UTI ni mengi sana, lakini mojawapo ya madhara hayo, mtu kama ataiachia UTI ikawa imo katika mwili wake muda mrefu, kwanza ni huwa inaendelea kuambukizana yenyewe kwa yenyewe, yani inazaliana katika mfumo wa juu wa mkojo, yani kibofu cha mkojo, inaenda mpaka kwenye figo moja hiyo, yani inamwambukiza, yani ina maambukizo yake yanatoka katika kibofu cha mkojo, hatima yake yanaenda kuchefua mpaka kwenye nini, kwenye figo.
Inazaliana.
Kwa hiyo ni maambukizi katika mfumo wa juu wa mkojo, yaani kibofu na figo, vyote hivyo vinakuwa vinaangamia. Na kitu kingine ni maumivu, kuendelea kuwa na maumivu makali sana katika tumbo la chini, yaani chini ya kibofu, hapa chini ya kibofu cha mkojo. Ni kwamba inakuwa sasa haya ni tatizo ambalo kwako kama litakuwa umeliachia limekuwa sugu, itakuwa ni hivyo, lakini pia linasababisha kupunguza hisia kwa mwanamme au mwanamke, hisia zile zinakuwa tena hazipo sawa sawa. Madhara mengine ni kuharibu mfumo wa uterus, yani mfumo wa mfuko wa uzazi ule nao unapata madhara, na ile mirija nayo inapata madhara, na mwanamme naye pia husababisha zile
Sperm zake zile.
sperm zile sperm nazo zinakuwa Kuwa katika hali mbaya, zinakuwa majimaji kutokana na UTI ambayo imeshakuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo haya ni madhara. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba tayari ana madhara haya au ana matatizo ya UTI, sasa ni muda wa kuja Swiha Herbal Clinic. Swiha Herbal Clinic tupo pale Kigogo Mbuyuni. Ukitoka kama unatoka Buguruni shuka Kigogo njia panda. Kama unatoka maeneo ya Mwenge pia shuka hapo hapo. Kama unatoka maeneo ya Ubungo unaweza ukapitia Manzese, kuna gari pale Manzese, ukaja ukashuka sehemu moja inaitwa Chaote. Piga simu uelekezo, utafika katika kliniki zetu bila tatizo. Epukana na watu ambao kwamba watakwambia ni hapa sipo. Namba za simu unazo. Kuna watu wengi wamewekaweka mabango. Kwa hiyo angalia wewe namba yako ya simu ambayo umetoka nayo kule. Kuna watu wengi sio ukafika kule, ni pale, na namba ya simu unayo. Sasa kuwa makini. Kwa hiyo tunasema yule ambaye tayari ana tatizo la UTI, na si UTI tu, tunatibu matatizo mengi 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 sana katika madhara mbalimbali ya magonjwa mbalimbali katika viwiliwili vya mwanadamu. Tunatibu magonjwa mengi sana. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Swiha Herbal Clinic uje upate tiba ambayo ni tiba maridhawa kabisa, kama kipindi kilivyo hapa huwa tunakiweka hewani kwamba tunakiita tiba maridhawa. Ni tiba ambazo ziko zimeridhiwa, ziko sahihi. Kwa hiyo ni kwamba usijiachie sasa UTI ikakushambulia mpaka ukafikia sasa maambukizi katika mfumo wa juu wa mkojo, yaani kibofu na figo. Kibofu kikaathiriwa na figo zako pia zikaathiriwa na tatizo la UTI, na maumivu makali yakapatikana, maumivu makali sana ya tumbo la chini, yaani tumbo lako la chini pia likawa na maumivu makali mno. Kwa hiyo tunakushauri na tunakuelekeza, njoo sasa, ni wakati sasa wa kupona. Njoo sasa upate tiba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tatizo lako la UTI litakuwa tena hadithi, utofikiria tena UTI. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Swiha Herbal Clinic uje upate tiba ambayo kwamba iko sahihi na upone kabisa matatizo ya UTI, na si UTI tu, matatizo ya uzazi kwa kina baba na kina mama wenye matatizo hayo, sababu uzazi si kina mama tu, hata kina baba wana matatizo ya zile mbegu zinakuwa katika hali si salama, na kina mama pia wana matatizo ya ovary, mayai yao haipevuki, hawapati ujauzito.
Hata kina baba.
Dawa zipo ambazo kwamba hizi dawa hazina madhara kabisa, ni dawa ambazo product zake ni kama unatumia vile vyakula, ni dawa ambazo ni tiba mbadala, ni dawa ambazo hazina sumu, ni dawa ambazo kwamba ukitumia wala husikii kwamba unachoshwa nini, unatumia dawa hali ukiwa katika hali yako ya kawaida kabisa. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kuja kutibiwa tatizo la UTI na ukapona kabisa. Namba za simu ni kama ulivyokuwa unasomewa hapa, na nyingine zinapita katika, zipo hapo kwenye screen ya TV yako. Kwa hiyo chukua namba hiyo, baada ya muda tukimaliza kipindi piga. Kuna watu wengine wanapiga tukio kwenye kipindi, unaona?
Ndio.
Sasa acha kipindi kiishe, alafu piga,
Utapata majibu yote.
utapata majibu yote, matatizo yako yote, halafu yake sasa utafika katika kliniki. Na kuna watu wengi wanauliza, mtu anaweza akapiga simu, bwana, bei gani UTI dawa hiyo hiyo dawa ya UTI bei gani? Usiulize bei ndugu yangu, tunataka sisi ufike tupate kwanza. Katika miko ya udaktari kuna vitu kwanza inatakiwa kupata story ya mgonjwa, na pia kuangalia kama alishawahi kupima wapi na alishawahi kutumia dawa gani. Sasa hapo na tatizo hilo lina ukubwa gani, lina udogo gani, lina ukati wa kiasi gani, ndipo sasa tutajua jinsi gani ya kukutibu ndugu yangu.
Tatizo lake lina ukubwa kiasi gani?
Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pia nasisitiza katika tatizo la athma, watoto wadogo nimesema mara nyingi sana, watoto wadogo athma, kwangu mimi athma watoto wadogo hawatoi hata shilingi hiyo, ni bure. Kama una mtoto ana athma, ni wakati sasa wa kumleta mtoto wako aje apate dawa athma. Hakuna mtu yoyote anayetibu athma bure, ni mimi tu natibu athma kwa watoto wadogo bure. Mtoto wa namna gani? Kuanzia mwaka 1 mpaka miaka 5, ukimleta tatizo la athma tunamtibu bure. Ofa nyingine ni kwa wale watu wazima, hata kama ni tajiri, wewe ukishakuwa miaka 60 tu, miaka 60 ukija dawa pale, kama dawa ilikuwa ulipia 30,000 za dawa, au ulikuwa ulipie 40,000 za dawa, unalipa nusu yake. Wazee hao. Lakini hao wenzangu na mimi ambaye umri wake ni kuanzia labda miaka, ana miaka kuanzia 12 mpaka miaka 59, wewe bwana unalipa kama kawaida. Wewe unalipa 59, umebakisha mwaka huo mmoja kufikia umri wa miaka 60.
Mmoja.
Lakini miaka 60 hao wazee ambao tayari wamestaafu, wengine hawajastaafu, hata kama ana kazi, hata kama ni tajiri kiasi gani, yeye akija dawa anapata nusu. Ndio nilivyojipangia mimi. Nimepanga kwamba dawa watu wazima miaka 60 wao hawana malipo makubwa, watakuwa wanalipa nusu ya dawa. Kama dawa inalipiwa 50,000, atalipia 25,000. Na watoto wadogo mwaka moja mpaka miaka 5, athima peke yake. Matatizo mengine ya watoto watalipia kama kawaida, ni athima tu. Mtoto mdogo mwaka moja mpaka miaka 5, athima ni bure, dawa kabisa unapewa bure bila kulipia chochote.
Kuna muda hapo nimekuuliza kwamba endapo tatizo hili linaathiri mpaka mfumo wa uzazi, na umejaribu kuelezea kwa kina zaidi katika madhara. Pia nataka kufahamu katika kukamilisha kama tatizo hili pia likiwa chronic, vipi kuhusiana na nguvu za kiume? Zinaweza kupotea ama umeshawahi kupata kesi katika hospitali yako mtu kaja ana tatizo la UTI, wakati huo pia ana ukosefu wa nguvu za kiume, matibabu yake yanakuwaje? Mnampa sumaku na hiyo ama mnaanza dawa moja moja?
Okay. Safi kabisa. Ni kwamba sisi anaweza akaja mtu ana magonjwa hata matano, ana magonjwa matano, ana UTI, ana fangasi, ana tatizo la nguvu za kiume, ana tatizo la mbegu, kama ni mwanamume mbegu zake ziko yani hazikomai vizuri, zile mbegu zake ziko hazina nani. Alafu pia ana tatizo la ugonjwa pengine wa kaswende. Haya magonjwa yanamvaa matano. Kwa hiyo tunampa dawa ya kaswende kama kawaida, tunampa dawa ya UTI kama kawaida, tunampa dawa ya nguvu za kiume kama kawaida, tunampa kila ugonjwa dawa yake na anaenda kujitibu na anapona kabisa matatizo yote kwa wakati mmoja.
Na zote anatumia kwa wakati mmoja.
Kwamba hii utaitumia kama ni kutwa mara mbili, hii kutwa mara moja, hii hivi, zote kila dawa atatumia itibu, itaelekea kwenda kutibu lile tatizo lake.
Tatizo lake lililo
Kwa ile dawa atakayotumia itaelekea kwenda kutibu kile kile ambacho kinachomdhuru. Kwa kama ana tatizo la henia, ngiri, ana ngiri pia au ana uvimbe, ile dawa inaelekea kwenda kutibu lile tatizo ambalo analo katika mwili wake. Ana UTI, inaenda kutibu lile tatizo la UTI. Ana tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume, inaenda kutibu lile tatizo la nguvu la nguvu za kiume. Kwa hiyo kila dawa itaelekea kwenda kutibu lile tatizo husika linalomsibu.
linalomsibu. Na huu ndio uzuri wa dawa za mitishamba, hazina madhara, hususan dawa za Dr.
Ndio uzuri wa dawa za mitishamba.
Khalifa Omari.
Okay.
Haya, katika kukamilisha, unawaambia nini watazamaji na wale ambao wanahitaji matibabu kutoka kwako kutumia dawa zako za mitishamba?
Nilichokuwa nataka nisisitize na sisitiza tena ni kwamba watu wasifiche magonjwa. Kuna watu hapa leo, watu wengi sana wana magonjwa, labda mtu kwa sababu yeye tu. Kuna watu ambao kwamba yeye anaogopa kwenda kutibiwa kwenye tiba hizi za tiba mbadala, watu wengi sana, hasa sisi wa Tanzania. Lakini ukienda kama China, Wachina wengi wanatumia dawa za asili. Ukienda kama India, kuna shule nyingi zinazofundisha tiba asili. Sasa Watanzania wengi wanashangaza. Utamkuta Mtanzania hospitali anaenda na anachanganyikana na watu pale hospitali, lakini akisema anaenda kwenye tiba mbadala anaenda kwa kuogopa ogopa, wakati pale unachoenda kutumia pale sio uchawi, unachoenda kufuata pale wewe ni dawa, na zile dawa sasa hivi zimewekwa katika mifumo ya kisasa kabisa. Yaani dawa zetu sisi sasa hivi ziko katika mifumo ya kisasa kabisa, ni dawa ambazo zimetengenezwa kisasa kabisa. Sasa unachoogopa nini? Unakuta mtu labda yuko katika wizara fulani, ni mtu mkubwa mkubwa, anaweza hata asiende akatuma mtu, ndugu yangu ana kisukari, ana presha, ana tatizo la asas, ana tatizo miongoni mwa matatizo makubwa, lakini anaogopa kujificha, au ana matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, anaogopa hata kumwambia mke wake, anaenda kimya kimya peke yake.
Na wakati pengine ana kisukari, pressure.
Tena anasema bwana, mimi nitakuja saa 2 usiku. Anaogopa mchana atakuta watu. Sasa ni kwamba watu wafike mahala wataalamike, waelewe, wajitambue kwamba hizi dawa za tiba mbadala serikali yenyewe imeidhinisha, sio kitu cha kuogopa.
Imeidhinisha.
Kwa hiyo wao wazi wawe kwamba wasijifiche fiche, Wawe wazi. Kwa hiyo msisitizo wangu ni kwamba watu waache tena kujificha ficha. Namba za simu ni hizo hapo, utanipigia na ukitaka ushauri au ukitaka tiba unakaribishwa, karibu sana.
Na pengine kwa kusisitiza tu mtazamaji, Dr. Khalifa ndio jibu lako, lakini kauli mbiu yake katika Tiba Maridhawa na kauli mbiu yake katika kliniki yake ya Swiha Herbal anakuambia kwamba afya ni nguvu na furaha katika maisha yako. Kwa hivyo basi, unapokuwa na afya utakwenda kazini, utacheza na familia yako, utasafiri, utasoma, utafanya kila jambo. Ya nini ujifiche? Fika leo katika kliniki yake iliyopo Kigogo Mbuyuni, jijini Dar es Salaam uweze kupata tiba za uhakika kwa daktari ambaye amebobea katika magonjwa mbalimbali sugu kwa kutumia mitishamba. Hatuna la ziada kwa siku hii hapa ya leo, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu atakapojalia katika kipindi kitakachofuata utaweza kujua tutakuwa na kipindi gani. Namba za simu ndio hizo hapo, mpigie tu mara baada ya kutoka katika kipindi hiki na utaweza kupata majibu tosha kabisa jinsi ya kumfikia Dr. Khalifa ambapo anapatikana Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam. Ulikuwa na mimi Zainabu Abdalla Mlawa. Shukran sana kwa kuwa nasi mtazamaji, hadi wakati mwingine Mwenyezi Mungu atakapojalia insha Allah. Kwaheri kwa sasa. Shukran sana Dokta, karibu sana.
Asante sana, asante. Okay, asante.